Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Insha Allah tutakuwa na tafsir ya Suratu ASH-SHAMS. Suratu ASH-SHAMS ni sura ya 91 kuanzia Suratu Al-Fatiha. Na Qur'ani hasba an-nuzul imegawanywa Qur'an Makki na Qur'an Madani. Na ulamau al-usul au ulamau at-tafsir wakati wanaposema ama sura ni makkia ama madaniya, kullu ma nazala qabla hijrati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kila kilichoteremka kabla ya hijra ya Mtume rehma na amani iwe juu yake itakuwa ni sura makia, na kila kilichoteremka baada hijrati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam itakuwa ni madani. Sura hii iko na aya 15, na miongoni mwa fadla au hadithi iliyopokewa juu ya fadla ya Suratu ASH-SHAMS pamoja na sura zingine ni kuhusiana na ile kisa ya Muadh katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muadh alikuwa anasali na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi masjidihi, kisha baada ya sala ya Isha alikuwa akirudi nyumbani kuwasalisha wenzake. Sasa siku moja akarefusha qiraa, faftataha bi surati al-Baqara, akaanza suratu al-Baqara. Akiwa anaendelea kusoma au katika sala, mtu mmoja akaona kuwa sala ni ndefu, qiraa ni ndefu, akatoka katika jamaa kisha akasali kando kivyake. Kafika habari kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akamlaumu Muadh, lakini ni njia ya kuweza kuyaweka sawa na kutuelimisha kwa kufikia leo ya kuwa inatakikana at-tawazun katika qiraa fi salawat. Kuna sala ya alfajiri qiraa yake ni ndefu, na sala zingine qiraa yake ni wastani, na wakati mwingine kutokana na ile dhuruf ambayo iko yatakikana usalishe kwa suwar alqusara, zile sura ambazo ni fupi. Kwa hivyo akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, afattanun anta ya Muadh, wewe wafukuza watu dini kwa kurefusha kwako qiraa, towafanya watu wasiswali, watu waone ni ngumu kusali nyuma yako. Je, umekuwa ndio mtihani wewe wa watu, kwa usije ukawafukuza watu na dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, halla qara'ta, si ungesoma hizi sura? Akataja sura nne: Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, na Suratul Shamsi, washamsi wa duhaha, na Suratu Al-Layli wal-layli idha yaghsha, na kisha Suratu Ad-Duha. Sura hii ikhwati fillah ni sura ambayo kwamba kama tulivyotangulia tumesema iko na aya 15, na Allah tabaraka wa taala ameapa kwa viumbe vyake vikubwa ambavyo kwamba viumbe hivi vina manufaa makubwa kwa walimwengu na ulimwengu, hususan kwa mwanadamu ambaye ndiyo mukallaf.
Kisha Allah tabaraka wa taala kwa kuapa kwa viumbe vyake hivyo, Allah ameapa kwa jua, ameapa kwa mwezi, akaapa kwa mchana na usiku, akaapa kwa mbingu na ardhi, pamoja na maumbile ya kuwaumba viumbe vyake nafsi tofauti. Ili mwisho kubainisha katika jawabu alqasam kuwa hakika yule ambaye atakayetakasa nafsi yake na taa ya Mwenyezi Mungu na ibada takuwa ni mwenye kufaulu, lakini atakayetweza nafsi yake na kudhalilisha kwa maasi na madhambi atakuwa ni mwenye kupata hasara. Ndiyo sura imeanza na viapo, na viumbe hivi ni viumbe ambavyo kwamba iko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala, yeye ndio ana control, wala hakuna kiumbe yoyote ambaye yeye ako na ushirika, ako na uwezo ya kuweza kuzicontrol ama kufanya chochote kwa viumbe hivi vya Allah tabaraka wa taala. Na hiyo inaonyesha kudra ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake, laisa kamithlihi shay, hakuna kitu ambacho kwamba inaweza kufananishwa, kulinganishwa na Allah tabaraka wa taala. Kisha ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anaapa kwa viumbe vyake na ako na haki Allah tabaraka wa taala kuapa kwa kitu chochote, kwa sababu irada ni yake. Yafalu ma yurid, yafalu ma yasha. Allah anafanya atakalo na hawezi kuulizwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi wanadamu haturuhusiwi, si sawa kuapa kwa kitu chochote. Aidha mtu aape kwa majini au aape kwa maruhani au aape kwa yani katika zile khurafat ambazo watu wako nazo, aape kwa uwezo wa kiumbe fulani, bijahi sheikh fulan au bijahi kadha wa kadha, hata bijahi nabii sallallahu alayhi wasallam, au akaapa kwa Al-Kaaba al-Musharrafa, akaapa kwa Al-Kaaba na kitu kingine chochote ambacho kwamba yani mtu akafikiria kwamba kwa utukufu wake, kwa hadhi yake, ama kwa kitu chochote, kwa kiwango chochote akawa ni mwenye kuapa, hiyo hairuhusiwi, bali ni sharti mtu aape kwa jina ya Allah tabaraka wa taala. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwingi wa rehma, Arrahimi, mwenye kurehemu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema ma lam yubda bismillahi fahuwa aqta, kitu chochote ambacho kwamba mwanzo wake na haijaanzwa na jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, ukakosa kusema bismillahi, kitu hicho mwisho wake haiwezi kuwa na khairi. Kwa hiyo ni aftatihu biismillah, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, Arrahmani, mwenye kurehemu, Arrahimi, mwingi wa rehma, Arrahmani, mwingi wa rehma, Arrahimi, mwenye kurehemu. Na hizi ni majina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Wa min sifatihi, na miongoni mwa sifa zake Allah tabaraka wa taala. Na yoyote ambaye kwamba katika maombi yake wakati anapoleta dua, yabda au yaftatihu bi asma'illahi alhusna, kwa jina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, ni wasila miongoni mwa wasail alladhi yajuzu fihi at-tawassul bihi, lakini haifai mtu awe ni mwenye kutawassal kwa al-amwat, kwa wafu na kitu kingine. Kwa hivyo ndio unakuta sura zote katika Qur'an imeanza na bismillahi arrahmani arrahim. Washamsi wa duhaha, Allah anasema na apa kwa jua na mwangaza wake. Ikhwatal iman, tunajua sifa ya jua, na ikiingia asubuhi kuanzia wakati wa alfajiri mpaka kufikia wakati wa dhuha, ambapo tunasali salatu ad-duha, kwa tayari mwangaza imeingia, na ile pawa na nguvu ya ile jua ndio tunafurahia siku ama mchana, na hiyo ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu asema, unaonaje tukifanya mchana ni wa kuendelea sarmada pasipo na kusimama? Man ilahun ghairullah, nani mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala anaweza kuwaletea mabadiliko ya mchana kuondoka? Kwa sababu waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, Allah amejalia usiku ni wakati wa kupumzika na kulala, na mchana amefanya ni wakati wa harakati wa kutafuta maisha. Kwa hivyo tunahitaji yani kuwe na mabadiliko, kupishana baina ya mchana na usiku, kwa sifa ya kuwa ikiingia asubuhi tunatarajia kuwa jua kuchomoza na kisha iingie mwangaza na tuweze kuishi kumaliza siku yetu mpaka kufikia wakati wa jioni. Kwa hivyo hiyo ni sifa ya Allah tabaraka wa taala. Allah ameapa kwa jua na mwangaza wake. Walqamari idha talaha, Allah anaapa kwa mwezi unapolifata ile jua, sababu ni mchana, imekuwa ni mchana kwa mwangaza wa jua. Sasa ikifika wakati wa jioni, usiku, jua inatoka inaondoka kwa ile masari yake ambayo Allah tabaraka wa taala ameiwekea. Kisha inaingia usiku, na usiku naye mwangaza inayopatikana usiku, kwa sababu usiku ni giza na ni dhalam, ile mwangaza ambayo inayopatikana na tunategemea ni kupatikana kwa mwezi, na mwezi inafatana na jua. Ndio wakati mwingine kutokana na aya miongoni mwa ayati llah tunapata kusufu alqamari na kusufu shams, yani jua inashikwa na wakati mwingine mwezi inashikwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema jua na mwezi haishikwi kwa sababu ya kifo ya mtu fulani ama mwenye utukufu fulani, si kwa sababu hiyo, bali ni aya min ayati llah, ni aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na wakati inapotokea hiyo kusuf na khusuf, inakuwa ni hofu na ni wasiwasi, bal hu inaonekana ama ni mfano wa zile alamat ambazo alizozitaja Allah tabaraka wa taala min alamati alqiyama. Walidhalika la budda an natadarra ila Allah azza wa jalla, itakuwa ni lazima tuende tumnyenyekee, tumuombe Allah tabaraka wa taala, na tunatakikana tusali mpaka jua iwachiliwe, au kama ni mwezi, mwezi iwachiliwe. Kwa hivyo Allah ameapa kwa jua na mwangaza wake, walqamari idha talaha, na akaapa kwa mwezi unapolifata ile jua, kwa mwezi jua kuondoka kisha mwezi kuingia. Wanahari idha jallaha, Allah anaapa kwa mchana unapodhihirika. Wa taban Utakuta tofauti ya usiku na mchana, ambapo ikifika mchana mwangaza aloleta Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inaingia katika ulimwengu, kisha hayati inarudi, maisha inarudi. Ndio ukilala baada ya kuamka kwako unatakikana kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala na kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Sifa zote njema ni zake yeye Mwenyezi Mungu alotupa uhai, aloturudishia uhai baada ya kuwa tumekufa wakati wa kulala, na baadaye hata ikifika wakati gani mtu na wakati wake, tutarudishwa kwa Allah Tabaraka wa Taala na kufufuliwa. Hiyo ni commitment ambao mja anadhibitisha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kutokana na yale mabadiliko ambayo inayotokea katika uendeshaji wa ulimwengu ambayo ndiyo tegemeo yetu. Kwa hivyo Allah Tabaraka wa Taala ameapa kwa jua na mwangaza wake, akaapa kwa mwezi unapolifata ile jua kupishana, kisha akaapa mchana unapokuwa ni yenye kudhihirika iko wazi. Wallaili idha yaghshaha, na naapa kwa usiku unapofinika ile mchana. Sababu utakuta ya kuwa mchana ikiendelea non-stop itakuwa sasa ni vigumu, kwa sababu watu wanangojea itokee usiku, ianze kuingia usiku kuanzia maghrib mpaka kufikia Isha, kisha mtu aende apumzike, alale, kisha baadaye aweze kuamka. Hakuna mwingine anaweza kufanya hayo isipokuwa inafanyika kwa uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala na kwa mpangilio yake na taratibu aliyoweka Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo kila ukiangalia mfano au ukaangalia kiumbe miongoni mwa viumbe hivi vya Allah Tabaraka wa Taala, jua, mwezi, mchana, usiku, utakuta qudratullahi Tabaraka wa Taala, uwezo wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, alladhi la yusharikuhu ahad, ambaye hakuna mwenye kushiriki ama hata kuhusishwa katika mambo kama haya. Mwenye kuicontrol, mwenye remote control yake ni yeye peke yake Allah Tabaraka wa Taala. Na hii ni ishara ya kuwa anna Allah Tabaraka wa Taala mawjud, kuwa Mwenyezi Mungu yuko na yeye ndiyo mwenye kuendesha mambo. Wasamai wama banaha, na apa kwa mbingu, wama banaha, na yule aliyoijenga. Mbingu na ardhi ni taswira ya ujenzi. Yani mbingu ni kama mfano ni dari na ardhi ni kama floor, mfano ya zile nyumba ambazo tunazoishi ndani yake ama tunavyojenga. Na yule aliyeijenga namna hiyo bila amad, rafaa samkaha fasawaha, yeye ndiyo aliyeinua Allah Tabaraka wa Taala na kuipeleka pale ilipo, kuiweka pale ilipo, na akaiweka sawa. Hatuoni mwisho wake, tunaona tunatembea juu ya ardhi na juu yetu kuna mbingu ambaye imetufinika. Na Allah Tabaraka wa Taala ndiyo aliyoijenga namna hiyo. Katika ile istifham ya kuuliza, Mwenyezi Mungu asema antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, wakati nyinyi mnapomshuku Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na mnamshirikisha kwa viumbe vyake, hebu linganisheni kule kuumbwa kwenu nyinyi wanadamu na udhaifu wenu ndio ngumu kuliko kuiumba na kuijenga, kuiweka mbingu pale ilipo. Rafaa samkaha fasawaha, ndiyo aliyoinua Allah Tabaraka wa Taala kwa umbali wake pale ilipo.
Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaeleza juu ya umbali ya kutoka ardhi mpaka kufikia mbingu na mbingu mpaka mbingu nyingine, kwa sababu ni mbingu saba, Mtume amesema ni masiratu 500 am, ni mfano wa safari na mwendo wa miaka 500. Taban ni kwa ndege ama kwa chombo ni chochote, hatujui, la ya'lamuha illa Allah. Lakini katika taswira aliyotoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kukisia umbali wa ardhi mpaka kufikia mbingu ya kwanza ni masiratu 500 am, na mbingu mpaka mbingu nyingine akasema Mtume hivyo hivyo. Kisha akasema ile mbingu ya mwisho mpaka kufikia kwenye arshi ya Rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ni mwendo na ni safari ya miaka 500. Wasamai wama banaha, na apa kwa mbingu. Wama ni mfano wa ismu almausul alladhi banaha, na apa kwa mbingu. Waman banaha, na yule aliyoijenga ikawa iko vile ilivyo, tunaona kwa macho yetu. Mwenyezi Mungu asema afala yanzuruna ila samai kaifa khuliqat, afala yanzuruna ila samai kaifa rufi'at. Je, hawaangalii, hawatazami wakafikiria wakazingatia vile alivyoipeleka mbali, alivyoinyanyua Allah tabaraka wa taala mbingu pale ilipo. Hii ni kudra na ni uwezo na ni power ambayo hana mwingine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na kwetu sisi wanadamu ambao ni madhaifu fil khalqi, katika kule kuumbwa kwetu kibinadamu, tunaona hizi ayati za Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na viumbe hivi vikubwa ambavyo venye kututumikia sisi na kutufaa sisi wenyewe kwa faida yetu sisi wanadamu, kwa sababu binadamu ndio kiongozi wa ardhi, ndio mwenye kusimamia ardhi. Kwa hakika hiyo itatufanya tuwe ni wenye kumtambua Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na kumtukuza Allah tabaraka wa taala na kumjua zaidi. Wasamai wama banaha, na apa kwa mbingu, waman banaha, na yule aliyeijenga hiyo mbingu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Wal ardhi wama tahaha, na apa kwa ardhi na yule aliyoitandaza, aliyoinua mbingu akayaiweka vile ilivyo bila kuwa na yani amida, kuwa na nguzo au vigingi ama kitu chochote ambacho kwamba chenye kushikilia, kisha akaitandaza ardhi. Tunatembea juu yake, tunasafiri, tunajenga, masha Allah, yani kwa faida ya binadamu. Na hakuna mpaka sasa yule anayeweza kusema kwa yeye amefika mwisho wa ardhi. Ardhi ni yake Mwenyezi Mungu na imezungukwa na bahari na maji, mwisho wake ni yeye peke yake ndiyo anajua, Allah tabaraka wa taala. Lakini mwanadamu ni mshindani, huenda akashindana juu ya yale ambayo kwamba yeye hana uwezo nayo wala hawezi kubadilisha chochote. Mwisho ni kutegemea tu Mungu, Mungu atusaidie. La qaddar Allah, kuambatana na yale tunayoyashuhudia mara kwa mara, tetemeko wa ardhi, mafuriko ya maji, maafa inayotokea kupitia kwa mtetemeko wa ardhi na mafuriko ya maji. Wakati mwingine unapata saiqa, umeme unatoka, radi inatoka juu na kuleta maafa. Yote haya ni mambo ambayo sisi tunategemea tu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atulinde na atuhifadhi. Muislamu asiyekuwa Muislamu wote wanafungua macho tu, wanaangalia yaliyofanyika. Mwisho wasema hii yani imefanyika kwa kudra ya Allah tabaraka wa taala. Na sisi mwisho ni kama Waislamu Lolote wa in asabaka shay, katika hadithi ya Mtume usiseme law kana, law anni fa'altu kadha wa kadha, law mimi ningefanya hivi na hivi au ingekuwa hivi na hivi. Walakin qul, sema qaddara Allahu wama shaa faala, amekadiria Allah tabaraka wa taala, na lililofanyika ni kwa uwezo wake tu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu yeye ndiyo mfanyaji na yeye ndiyo mwenye kupeleka. Wal ardhi, na apa kwa ardhi, wama tahaha waman tahaha, yule aliyeitandaza. Wa nafsin wama sawaha, na apa kwa nafsi yule aliyeiweka sawa, kwa sababu sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na baada ya kuzaliwa hakuna kitu unajua, lakini Mwenyezi Mungu anakupa ilham. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala fitra, kila anayezaliwa, azaliwe na Muislamu na azaliwe na asiyokuwa Muislamu, azaliwe na Yahudi, azaliwe na mulhid, huyo mtoto anazaliwa katika fitra, katika aqida, katika tauhid, anamjua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini mwisho shida inatokea wapi? Fa abawahu yuhawidanihi au yunassirani, wazazi wake ndio baadaye aidha watamfanya kuwa ni Myahudi ama ni Mkristo ama atakuwa na mfumo mwingine kuambatana na ile mazingira ambayo yeye yuko, ndio atapata yani kuona kuishi ndani yake, kisha baadaye atazoea. Lakini asli ya mtu baada ya kuzaliwa yuko katika fitra. Faalhamaha fujuraha wa nafsin wama sawaha, na hapa kwa nafsi na yule aliyeiweka akaipa ile yani ufahamu ya baadaye kuja kujua kwamba haya ni sawa sio sawa. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na akaifahamisha ile nafsi muovu wake na mwema wake. Qad aflaha man zakkaha, kika amefaulu mwenye kuitakasa nafsi yake bitaati walibada waliman. Waqad khaba man dassaha, na amepata hasara yule atakayeitweza nafsi yake na kuidhalilisha nafsi yake kwa maasiya. Kisha Allah akatoa mfano kwa qaumu Thamud kwa kusema kadhabat Thamud bitaghwaha, qaumu Thamud wamekadhibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na Nabiyullah Saleh bitaqwaha, bisababi taqwaha, kwa sababu ya waasi wao na kukiuka kwao mipaka. Idhin ba'atha ashqaha, wakati alipojitokeza yule muovu wao. Faqala lahum rasulullah, akawaambia mtume wa Mwenyezi Mungu, naqatallahi, huyu ni ngamia wa Allah wa muujiza, wasuqiyaha, huyu ngamia atakuwa na siku yake, laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum, atakuwa na siku yake ya kwenda kwa maji, kunwa maji, na nyinyi mna siku yenu, msiwe ni mwenye kumwingilia huyo ngamia. Fakadhabuhu, wakakadhibisha. Faaqaruha, wakamchinja. Fadamdama alaihim rabbuhum, Mwenyezi Mungu azza wa jalla akawaangamiza. Bidhambihim, bisababi dhambihim, kwa sababu ya madhambi yao. Fasawaha, na ile adhab, maangamio yakaweza kuwafikia wote, hakuna aliyebaki. Wala yakhafu uqbaha, wala Allah tabaraka wa taala haogopi mwisho wake kwa kulaumiwa kwa kuwa amewaangamiza hawa qaumu Thamud. Na hiyo ni mfano kwa yule ambaye atakayemuasi Mwenyezi Mungu azza wa jal, bali yule mwenye kufaulu ni qad aflaha man zakkaha, yani atakuwa amefaulu yule ambaye atakayeitakasa nafsi yake bilibada wattaa wattauhid waliman wa ghairiha, miongoni mwa mengine. Lakini mwisho wala yakhafu uqbaha, kwa lile alilowafanyia Mwenyezi Mungu, ile halaki iliyowateremkia hao qaumu Thamud kwa makosa yao, Allah halaumiwi wala haogopi kwa kuwa limefanyika hilo. Sura ya pili ni suratu Al-Lail.
Pia Suratul Lail ni makia, ni miongoni mwa suwar iliyoteremka kabla hijrati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na min haythu alfadli inaungana na Suratu Shamsi kwa mujibu ya hadith ya Muadh aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, halla qara'ta Suratul A'la, si ungesoma sabbih isma rabbikal a'la washamsi wal-laili na wadhuha. Sura hii iko na aya 21. Pia Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ameapa kwa viumbe vyake vitatu. Ameapa kwa usiku, akaapa kwa mchana, na akaapa tofauti ya maumbile ya binadamu, dhakaran wa untha, wanaume na wanawake, kwa kubainisha ya kuwa baada ya kuapa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kwa sababu mtu akiapa lazima baada ya kiapo chake kuwe na jawabu, na Mwenyezi Mungu anapoapa kuna kile ambacho kwamba anatubainishia ili tupate kujua zaidi, kwa sababu alqasmu ni taakid, ni kukutilia nguvu na kukokoteza juu ya lile ambalo kwamba unalotakikana kujua ama unafahamishwa. Kwa hivyo Allah asema inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu ni juhudi mbalimbali ama juhudi tofauti. Tunaanza bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Wal-laili idha yaghsha, na apa kwa usiku unapofinika. Tafsiri hiyo pia tumeipata katika suratu Ash-Shams. Usiku ukiingia inabadilisha ile hali ya mchana, na kuanzia ghurubu shamsi, yani jua kutua, naanza kuingia usiku, na usiku huongezeka bidhalamihi. Tunasema sasa tuko usiku, hatuko mchana. Na tofauti kama hii inaonekana katika sehemu tofauti. Kwa mfano tukiwa sisi hapa East Africa ama zile nchi ambazo ziko karibu, masaa yao yako karibu kwa karibu, huenda wao wako mchana, na wengine ambao wako mbali kama Amerika na sehemu za mbali, utakuta kuna tofauti kubwa ya masaa. Wakati sisi tuko mchana, wao bado wako usiku. Wanahari idha tajalla, na apa kwa mchana inapodhihiri, kwa kudra yake Allah tabaraka wa taala na kwa uwezo wake. Wama khalaqa dhakara wal untha, na naapa kwa yule aliyeumba dume na jike, kwa wanadamu na wanyama, hata mimea, ingawa ile alama tofauti ya dume na jike haionekani, lakini utakuta unaambiwa mimea hii ni dume na mimea hii ni jike. Ndio aliyoumba khalaqa az-zawjaini dhakara wal untha, ndio aliyoumba Allah tabaraka wa taala sinfu hii mbili ambayo inalingana, inafanana, lakini ni tofauti kimaumbile alivyowaumba Allah tabaraka wa taala, kila moja na tabii yake na maumbile yake aliyomuumba naye Allah tabaraka wa taala. Walidhalika, wakati tunaposikia yani mambo ambayo ni kinyume ya kutaka kubadilisha alivyoumba Allah tabaraka wa taala, na mtu kujifananisha, mwanamume kujifananisha na mwanamke au mwanamke kujifananisha na mwanamume, mpaka kufikia waliyadhu billah, kwa hizi makhnatha tunayoyasikia ya kuwa LGBTQ, kuwa mwanamume anaweza akastarehe na mwanamume mwenzake au mwanamke anaweza kustarehe na mwanamke mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadith Laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almukhannithina min arrijal. Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amelaani wale wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Walmutarajjilatu minan nisa, na pia amewalaani wanawake wenye kujifananisha wanaume. Kisha akasema akhrijuhum min buyutikum, watu kama hawa watoeni kwenye manyumba yenu. Kwa hivyo hii ni katika njia ya kumuasi Mwenyezi Mungu na pia kuingilia uwezo wake Allah tabaraka wa taala ya kimaumbile ya kufikiria mtu anaweza akafanya muamala jinsia au kujibadilisha kutoka kwa yeye ni mwanamume afanane na mwanamke kwa maneno, kwa mavazi, ama kwa waliyadhu billahi muamala aljinsia. Hii ni kufri kubwa kabisa binadamu akafanya, lakini kama atakana ajue wama khalaqa dhakara wal untha, Allah asema na apa kwa yule aliyeumba dume na jike, inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu bila shaka iko mbalimbali, ni tofauti. Wa laysa lilinsani illa ma sa'a, na mtu hawezi kupata isipokuwa kile alichokifanyia juhudi na bidii. Kwa hivyo katika kule kullun ya'malu ala shakilatihi, kila moja anafanya kwa namna yake. Inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu ziko tofauti. Hata kwa wale ambao wanafanya wema wanamwabudu Mwenyezi Mungu wako tofauti, wengine wako mbele na wengine wako nyuma. Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule atakayekuwa ni mwenye kutoa, wattaqa, na akamcha Allah tabaraka wa taala, wasaddaqa bilhusna, na akaliafiki lililojema. Allah akampa taufiki ya lililojema akafanya lile lililo sawa, kwa sababu kuna ilham ambayo Mungu anakupa ya kujua mema ni yapi na maovu ni yapi. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Sasa katika hali kama hiyo ukaweza kuliafiki bilhusna, lile lililojema. Fasanuyassiruhu lilyusra, Allah asema tutamsahilishia yawe ni mepesi kwake yeye, yawe ni sahali, aendelee mpaka aingie peponi insha Allah. Fa amma man a'ta wattaqa, atakayekuwa ni mwenye kutoa na akamcha Mwenyezi Mungu azza wa jal, wasaddaqa bilhusna, akaliafiki lililojema, Allah anachukua ahadi anasema fasanuyassiruhu, tutamsahilishia lilyusra, yawe ni mepesi kwake yeye, aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu, kufanya mema na kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie insha Allah. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule atakayefanya ubakhili, wastaghna, akatosheka, akaona kuwa hamuhitaji yoyote wala hamuhitaji Allah tabaraka wa taala, kwa kile alichompa Mwenyezi Mungu akakizuia, kisha akawa na kibri, akaona kuwa yeye yajitosha, yajitosheleza. Wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha lile lililo zuri, kawa yuwapinga. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba watawalla. Allah asema hakuliafiki na wala hakuswali, na akawa ni mwenye kukadhibisha na kisha kuonyesha mgongo. Wakadhaba bilhusna, akakadhibisha lile lililojema. Fasanuyassiruhu lilusra, huyu tutamsahilishia yawe ni mazito kwake yeye, mambo yawe magumu, kwa vile ametoka katika njia ya haki na njia ya sawa, amekuwa na sifa ya ubakhili na akawa na kibri kwa kuonyesha kuwa yajitosheleza, hahitaji yoyote wala hamuhitaji Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kukadhibisha lililo jema. Huyu naye tunamwahidi, Allah anamwahidi kuwa atamsahilishia yawe ni mazito kwake yeye mpaka kuingia motoni, waliyadhu billah. Wama asabakum min musibatin Illa bima kasabat aydikum. Allah asema yanayowafika yote hiyo sasa ni hapo duniani, sasa ya akhira itakuwa ni magumu zaidi, isipokuwa yale mlioyachuma nyinyi wenyewe kwa mikono yenu. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, na ile mali yake aliyonayo haiwezi kumtosheleza chochote, haikumtosha kumtosheleza na kumfaa mali yake. Idha taradda, akididimia, akiangamia, ile mali haiwezi, haitomfaa na wala haitomsaidia yeye chochote. Inna alaina lalhuda, hakika ni juu yetu kumpatia uongofu na kumuongoza. Na ni sifa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa kumwonyesha mwanadamu yaliyo haki na pia kumwonyesha kuwa haya mengine hayako sawa na si yaliyo haki. Wahadainahu an-najdain, tukawa ni mwenye kumwonyesha njia zote mbili, tukamuongoza, tukamwambia hii ni sawa na hii si sawa, ili mwanadamu mwenyewe awe na khiyar, awe na decision yake. Lakini maal asafu shadid, binadamu vile alivyo, yuridu linsanu liyafjura amama, mwanadamu anataka siku zinazokuja hapo mbeleni amuasi na kumkhalifu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, Allah asema ile mali yake aliyoweza kuchuma ama alionayo haiwezi kumfaa wala kumsaidia chochote, idha taradda, akididimia na kuingizwa motoni, waliyadhu billah. Inna alaina lalhuda, hakika ni juu yetu sisi kumuongoza. Wa inna lana lalakhirata walula, na pia ni yetu sisi akhira na dunia. Ulimwengu na akhira ni yake yeye Allah tabaraka wa taala. Hapo ni mahali pa amal na ibada na kuchuma, na akhira ni daru aljaza, ni mahali ambapo kwamba mtu atakuwa analipwa kwa amali yake na kwa matendo yake na juhudi ambayo ameweza kufanya kwa njia ya khair, na ikiwa amefanya kwa njia ya shari, waliyadhu billah, itakuwa ni fasanuyassiruhu lilusra, tutamsahilishia yeye, yani yawe ni mazito kwake yeye mpaka kufikia mwisho kutiwa motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala asema ni jukumu letu kumuongoza huyu mwanadamu, kumuonyesha njia ya uongofu. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula, na hivyo hivyo akhira ni yetu sisi na dunia. Fa andhartukum naran taladha, hakika nimewatahadharisha moto unaowaka. La yaslaha, moto huo la yaslaha, hatoingia illa al-ashqa, isipokuwa muovu. Mwenyezi Mungu asema tunawaongoza katika njia ya haki, inna alaina lalhuda, ni juu yetu sisi kuwaongoza, kuwaonyesha uongofu. Kisha akhira na dunia yote ni yetu sisi kwa fadla yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na kwa hikma yake. Allah asema fa andhartukum naran taladha, nimewatahadharisheni moto ambayo unaowaka sana. Na tumeelezewa katika Qur'an na katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa ya moto, laha sab'atu abwab, moto iko na milango saba ama sehemu saba, na imegawanywa vyumba ama imegawanywa sehemu baada ya sehemu nyingine. Kisha Allah akaeleza yatakayowafika watu ndani ya moto ya Jahannam, waliyadhu billah. La yaslaha illa al-ashqa, lakini hawezi kuingia, mwenye kuingia katika hiyo moto sio mwingine isipokuwa ni yule muovu, yule muasi. Aliye mwema, aliye mzuri, ambaye yuko katika taa, hawezi kuingia motoni, waliyadhu billah. Ama alladhina yadkhuluna fi an-nar, wenye kuingia motoni, wenye kuishia katika moto ni al-ashqa, yule mwovu, alladhi kadhaba wa tawalla, Ambayo yeye amekadhibisha kisha akaonyesha mgongo, akageuka. Kama aya tulizozitangulia kusoma, fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla, yeye hakuamini wala hakuliafikia wala hakusadikisha, akawa na hakuswali, lakini alolifanya ni kukanusha, kupinga, kukataa, kuasi na kisha kudhihirisha mgongo wake, yani kwa kugeuka kabisa. Kwa hiyo hataki la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wasayujannabuha al-atqa, na tutamwepusha na moto yule mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Hawezi kuingia isipokuwa mwovu alokadhibisha na kuonyesha mgongo, kudhihirisha mgongo. Wasayujannabuha, na Allah tabaraka wa taala atamwepusha al-atqa, yule mcha Mungu mwenye kumpa Allah tabaraka wa taala. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, yule ambaye kwamba anatoa, anapeana mali yake ili kujitahirisha, kujisafisha. Yule anayetoa zaka, yule anayetoa sadaka kutoka kwa mali yake, ibtighaa mardhati llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, yani anatoa akitaka radhi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wala hataki kulipwa na mtu kumshukuru kwa kusema asante kwa kutoa, bali anaitakasa nafsi yake kwa mali yake. Alladhi yu'ti malahu, yule mwenye kutoa mali yake, yatazakka, ili ajitakase, ajisafishe. Wama li ahadin, na hakuna yoyote, indahu, aliyoko kwake Allah tabaraka wa taala, min ni'mati ni'ma, hakuna yoyote ambaye ako na neema aliompa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kuna neema aliyopeana kwa Allah tabaraka wa taala, tujiza, kisha anataka alipwe hiyo neema. Hakuna yoyote indahu min ni'matin inda Allah, akona neema au kuna kheri na wema ambao amemfanyia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na kisha anataka alipwe na Allah tabaraka wa taala, isipokuwa analolifanya. Yani hakuna fadla na ihsan ambayo wewe umemfanyia Mwenyezi Mungu na umeweka kwa Allah tabaraka wa taala, kisha unataka akulipe Mwenyezi Mungu, bali ni favor tu anakufanyia Allah tabaraka wa taala. Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa mtu anataka, mtu anafanya mema, mtu anafanya taa, mtu anafanya ibada kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu alo juu. Illa ibtighaa, isipokuwa kutaka wajhi rabbihil a'la, radhi ya mwenye Mola wake ambaye yuko juu. Wala saufa yarda, na atakuwa ni mwenye kuridhika kwa kile atakachompa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo utakuta ndugu yangu katika imani, kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inafungamana na matendo yetu sisi wanadamu, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ametufanyia favor, Mwenyezi Mungu ametuongoza, Allah ametusimamia na ametupatia kila kitu, ametuletea usiku, ametuletea mchana, akafanya mabadiliko kupitia kwa viumbe vyake kwa manufaa yetu sisi, ili tuweze kumjua Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye. Kwa hivyo yule atakayeshika njia ya sawa akawa ni mwenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na kile alichompa Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kutumia kwa njia, huyu ataingia peponi. Lakini yule ambaye atakayekadhibisha akawa ni mwenye kukengeuka, huyu mwisho wake atakuwa ni mwenye kuingia motoni. Na hii sio ihsan wala ni fadla ambao tumemfanyia Mwenyezi Mungu, ni favor tumemfanyia Allah tabaraka wa taala, bali ni kutafuta radhi yake Mwenyezi Mungu aliyo juu, na ndiyo mwenye na uwezo, na wala saufa yardha. Na Allah asema huyu mja wake ambaye amemuongoza atakuwa ni mwenye kuridhika Na yale atakayompa Allah tabaraka wa taala. Kufikia hapo, tunaomba Mwenyezi Mungu azza wa jal an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yardah. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.